E bwana, karibu kwa mara nyingine Sogea Usami Baby in the house. Naamini kwamba tayari umeshaamua kuichagua 69 Media, umesubscribe, umecomment, umelike na kushare na kubonyeza alama ya kengele, wewe mtu wa kwanza kabisa kupata update zetu zote, na hapa ndo sehemu sahihi ambako unapata exclusive interview, lakini pia unapata exclusive stories na infotainment za aina zote. Sasa mimi nakusogezea story moja hapa. Tumeshuhudia vitu vingi mtandaoni vikifanyika na mengi yanazungumzwa mtandaoni, na kila mtu anazungumza ya kwake ama anafanya ya kwake kuonesha bwana, kila mtu ana utawala wake. Muziki wa Bongo Flava umekuwa na wasanii wengi ambao hivi sasa wanafanya vizuri kiasi kwamba wengine kujiita wao ni making na kuvalishwa crown ama kujivalisha crown whatever, lakini kuna mtu ambaye yeye ndo king wa Bongo Flava anavyosema yeye. Lakini sasa hii imekuja kwa namna nyingine mara baada ya msanii Suma Mnazaleti. Tunamfahamu Suma Mnazaleti ni msanii ambaye amefanya kazi nyingi kitambo, enzi hizo, way back go. Unakumbuka ile ngoma ambayo alifanya na Ommy Dimpoz? Mimi siko hapa kukumbusha Suma Mnazaleti ni nani, lakini bwana Suma Mnazaleti amekuwa ni mtu ambaye anaposti vitu vingi Instagram kuzungumzia wasanii na issue zao, mbanga za hapa na pale. Lakini sasa kwa leo ameposti kitu ambacho natamani niweze kukizungumza hapa na upate kukisikia. Kupitia IG yake ama ukurasa wake wa Instagram, Suma Mnazaleti bwana aliposti kitu ambacho kinasema hivi: wasanii bwana wakiwa Insta wanatupostia, oho, mi ndo msanii namba 1 kwa sasa, wakikutana naye wanamuita mzee. Sasa ishu ambayo Suma Mnazaleti amezungumzia hapa ni kuhusiana na Marioo. Marioo na Diamond walikutana kwenye kampeni za Chama cha Mapinduzi CCM siku mbili nyuma pale Tanganyika Pika zimefanyika. Kwa hivyo ilivyoonekana kwenye ile clip ama ile video inayosambaa mitandaoni, Marioo alikuwa pamoja na Chidi Benz wakamfuata Diamond. Yani wao ndo walimfuata Diamond kwenye gari yake na walikuwa wanazungumza naye kupitia dirisha la gari yake. Wanazungumza, Marioo ni kweli alimuita Diamond mzee. Sasa kitu ambacho Suma Mnazaleti akaja kukizungumza hapa, yani ijapokuwa mtu amejiita kwamba yeye ni king, lakini pia amejivalisha crown. Sasa inakuwaje anakuta anazungumza na mtu mwingine afu anamuita mzee alafu amnyenyekea? Na kitu kingine ambacho Suma Mnazaleti amekizungumza kwamba alisema kwamba eti Marioo kashaibiwa nyota na Diamond walivyokutana CCM, na Marioo anajiita mfalme, lakini akikutana na Diamond anamnyenyekea kwa kumuita mzee. Kitu ambacho Suma Mnazaleti huenda hakikumpendeza akaamua kuja nacho. Hii kauli ya kwamba mtu kaibiwa nyota, ni kweli jamani, nyota inaibiwa kirahisi hivyo? Lakini huwezi jua, labda Suma bwana, labda Marioo alimuita Diamond mzee kwa sababu sijua ni brother akamtangulia kwenye muziki, alafu pia mbali na hilo tu Diamond bwana, Diamond ana tawala yake bwana. Kwa hiyo huenda labda kumuita mzee aliona ni kawaida tu. Kwa hiyo issue ni kwamba kwa nini Marioo ajiite mfalme, ajiite yeye ndio mwenye crown ya Bongo Flava, lakini bado kuna watu ambao wananyenyekea, kitu ambacho wafalme hawafanyi hivyo. Wafalme ni watu ambao wananyenyekewa always, siku zote na wananchi ama vijakazi wao. Sasa kwa nini unajiita mfalme alafu bado unaonesha ile legacy ya kwenda kumnyenyekea mtu, yani kuonekana kama vile wewe uko chini sana? Je, ni kweli Suma Mnazaleti ajizungumza ni sahihi ama Suma Mnazaleti anamaanisha kwamba Marioo ile crown ya king haimfai, apokonywe? Maoni yako ni muhimu sana, drop comment yako hapo, utakuwa umetisha unyama sana. Subscribe, comment, like na kushare. It's a girl Sami baby. Till next time, bye bye. Mimi na sign out bwana. Weekend si ndio hii hapa imekaa kiunyama.